Ni tukio ambalo lenye simanzi, huzuni katika kitongoji cha Mbugani, halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara, kufuatia tukio la mauaji binti aliyefahamika kwa jina la Clara Boniphace mwenye umri wa miaka 26, mama watoto wawili, ambaye ameuawa kikatili na mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Christopher Boay mwenye umri wa miaka 55, mpangaji mwenzake wa mtaa huo. Mashuhuda wa tukio hilo wameeleza kuwa tukio hilo limetokea majira ya asubuhi ya Agosti 1 mwaka 2025, ambapo mtuhumiwa baada ya kufanya tukio hilo la mauaji alianza kuwashambulia watu mtaani, akiwemo mama aliyefahamika kwa jina la Stella Mohamed ambaye ni jirani yake. Tumezungumza na baadhi ya wananchi wa eneo hili, wameeleza tukio hili huku akiliomba jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria kwa mtuhumiwa aliyefanya matukio haya.
Tumeshangaa tu leo mambo kama haya yakatokea. Ni tendo ambalo limetuuzi sana kwa kweli, limetukera zaidi, kwa sababu mtu huwezi kumkatakata mtu kama vile mnyama unakatakata mnyama. Ni kitu gani alichomkosea kikubwa namna hii mpaka aamue kumuua mbele ya watoto wake wadogo namna hii? Jambo hilo limetuuzi sana. Huyu mama anaishi chumba cha nyuma kwenye nyumba moja ambao wanapanga, sijui ndio wanapanga, sijui ndio walikabidhiwa, sisi hatujui. Huyu mzee naye ni amekaa zaidi ya miaka 2 hapa. Anakaa kwa mbele, huyu mama kwa nyuma. Lakini wote wana akili timamu. Siku zote hatujasikia kitu chochote kuhusu huyu dada wala huyu baba.
Kwa majina naitwa Maria Petro Emmanuel, na hii tukio imetukuta kwa kweli na inatuumiza. Kila mwaka, mwaka uishi Magugu, tukio linatokea. Yaani sisi tunataka serikali lisimamie hili kitu, maana ni matukio ambapo kweli leo yanatokea, inapoa kwa muda kidogo, siku nyingine unakuta tena yanatokea.
Stella Mohamed ni jirani wa bwana Christopher Boay ambaye naye alikumbwa na shambulio hilo na kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake, na hapa anatusimulia alivyojinasua mbele ya mtuhumiwa huyo.
Kidogo tulisikia kelele kelele mara tatu tu, we! Tukasema mbona kama kelele? Sasa si ndo baadaye baba akasema ngoja hebu nichungulie niende nikaangalie. Ndo anakutana na huyu mzee na panga ameishikilia hivi. Mzee nakuwa. Mzee, we boy ni nini? Hasemi, ameshika tu panga. Na mimi nakimbia kufika kwenye bomba nimeanguka sasa ndo alipo nikatakata huu mkono. Na hapa.
Dodoma TV tumezungumza na viongozi wa eneo hili akiwemo mwenyekiti wa kitongoji cha Mbugani huku akilani tukio hilo.
Nilipofika nimekuta huyu dada ameshambuliwa, amekatwa panga usoni, mikononi, nafikiri na tumboni. Na yule bwana alitaka kama vile kutoroka, akaanza kukimbiza baadhi ya majirani. Alimkimbiza jirani ambaye anaitwa Stella Mohamed na baadhi wengine ambao walikuwa wanapita hapo. Ila shida yake alikuwa anakimbiza wanawake, sasa sijajua tatizo lake lilikuwa ni nini.
Tukio hili limetokea kitongoji cha Mbugani, kijiji cha Magugu. Kwa kweli imewashtua wananchi wangu sana na vile vile na majirani walioko hapa, lakini nakilaani tukio hili kama hili, nailaani kwa nguvu zote. Ni tukio la kinyama sana ambayo haifai kufanyia binadamu mwenzako.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Manyara limeahidi kutoa taarifa rasmi ili kueleza chanzo cha tukio hilo. Nikiripotia Dodoma TV kutoka hapa wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi, kimvuli cha jamii.